Story, wanakanyangia hizo story, wanaacha kufanya uchunguzi kwanza, wanaenda pembeni. Chorea hata kama Chorea ni muuaji, hata kama Chorea ni kidnapper, anaongea ukweli, kwa sababu kama siku Chorea hangetuchorea hiyo mchoro ya Freddy, hatungejua. Tungejua Freddy ako busy, lakini Chorea ni mzuri, hata kama ni mwizi, hata kama anafanya maovu, anajaribu kuongea ukweli, hata kama sio ule ukweli kabisa, tunajua ni ukweli. Cha muhimu ni tupate our boys. Cha muhimu tupate our boys wakiwa uhai. Hiyo ndio cha muhimu sana. Na kama kutoka ile siku hawajakufa, wako uhai, tutashukuru Mungu. Hata kama wamematoa makidney na Stano wetu, Mungu wangu, oh, mambo ni magumu guys, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Can you imagine from the day Stano alitolewa na tukasikia alitolewa kidney na tukasikia sijui ni ukweli alitolewa macho. So sad, hata sitaki kuimagine. Na walikuwa wanamdhulumu, walikuwa wanampiga, walikuwa wanamfanyia mambo mabaya. From the day ako aje, situation yake iko aje. My point is, or my mimi naomba DCI Jagy, DCI Charles, kindly tunamkubali sana, tunaona kazi zenu nzuri, na hata saa hii mimi nahofia kwa sababu hata Freddy tulikuwa hivyo hivyo, alikuwa amefanya kazi hivyo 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 mnafanya, alikuwa ametufanyia mambo hata sisi tunampenda kila kama mafans wa Senior Dave, lakini venye amefanya, lakini ukweli utakuja kujitokeza. DCI Jagy and DCI Charles, please don't disappoint us. Ati mupewe hongo mamilioni ya pesa muache hii kesi. Na kindly mkipata champi, mkipata evidence, huyo Chorea wacha aendange akienda, msimuache uhai, msimuache uhai, kwa sababu mkimuacha uhai, yule girl, yule msichana alimsaidia kupata huyo jamaa, mlisikia vile Chorea alisema tutapatana, wala itatamjua. Senior Dave, Senior Dave, wewe ukikubali huyo jamaa aachwe, Senior Dave, we love you, we love your kazi, we love your team. Ukikubali huyo jamaa aachiliwe, hii haitakuwa ya kubahatisha. Hii kwako na wafanyikazi wako haitakuwa ile ati ako uhai. Senior Dave, be very careful and here is not a joke. Maaskari wanalipwa. Senior Dave wakilipwa, simuone kama amempeleka, mumeona kina Champe mambo iko sawa, haitakuwa sawa. Senior Dave, Senior Dave, hata wewe unajua hataki huyo jamaa, hata hataki umuguze hivi, hataki kukuona ukimuguza, ako na bitterness na wewe. Akiachwa huyo uhai, na tone that hata hao ma DCI akina Jagy, mkiachilia Chorea, maisha yenu, maisha ya familia zenu itakuwa hatarini, kwa sababu Chorea ni mtu mdogo sana, anadili na maaskari wenzenu wakubwa wakubwa. Kwa hivyo hao maaskari wenzenu ndio watamshika. Hata kama Team Dave itakuwa kwa shida, hata nyinyi pia mtakuwa kwa shida. Watamhonga, mtamwacha, lakini finally mtasoma na zenu, mta learn a lesson, hamtaiachilia za zaidi ya hii, na msimpeleke polisi, huyo msimpeleke. Ndio anasisitiza kuzidi kusema nipeleke ni polisi, police station, msimpeleke huyo. Evans wakipatikana na Champi yake aende akiendanga. Yes, wacha aende akasalimia kina Nuhu. Ameua wengi, amedhulumu wengi, na bado na yule msichana wote, mkumbuke huyo msichana mmehatarisha maisha yake kwa sababu ameshainuliwa. Kitu kingine, Senior Dave, Senior Dave, mimi wacha nikwambie Senior Dave, kwa Wakati unaongea, take care this. Chunga ulimi yako, kwa sababu huyu Cholea hangejua huyo dem ni yeye alimset kama sio Senior Dave ulienda kuropoka. Wakati ulikuwa umeenda kutumia huyo dem pesa, ukamwambia sijui nitakuongeza nyingine. Huyo jamaa akasikia Cholea. Cholea akasikia akasema, ah, kumbe ulikuwa umelipwa, kama sio wewe Senior Dave. Huyu jamaa hangejua huyu dem ni yeye alimset. Lakini unaropoka nini? Ama ulikuwa unataka huyu asikie? Si mlikuwa mmeongea na mission mkamaliza? Hata hungezidi ukiongelesha huyu msichana. Mlikuwa mmeongeza already pesa zenye mnapeana, ungemuongezea pesa basi hiyo iishe. Lakini sasa unaingiza mtu akusaidie tena unamuingiza kwa shida zingine. Why Senior Dave? Sometimes always let we pray wisdom. Tuongee wisdom, sio mambo yote. Na yule DCI Fred alikuwa anakuambia, sio mambo yote una record, sio mambo yote unaropoka kwa kamera. Hii vitu vidogo ndio inaingiza mtu hatarini. Na so what we hope watu wote watapatikana. Sijui Stano, sijui nini Stano, sijui, but yule Mungu ambaye Stano alikuwa na serve, I hope hatamwacha. Maandiko inasema ya kwamba hata ukiingia kwa shetani akutandikie kitanda kwake, ulale pale, Mungu atakutoa mpaka huko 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 huko. Hata kama umetandikiwa vitanda huko kwa shetani, Mungu atakuja na atakutoa mpaka huko. Saa hii we don't know where Stano is, lakini wakati wa Mungu ukifika atamtoa pale pale pale, no matter situation yenye atakuwa atarget, atatolewa pale. Kama aliokoa yule mama alikuwa kwa kichaka like 2 weeks, Stano wakaenda pale wakamuokoa. Nilisimama na hiyo ombi ya kusema Mungu kumbuka huyo Stano alitoa yule mama. Walihatarisha maisha yao, wakaenda mpaka pale na wakamuokoa. Hata yeye Stano Mungu atamtumia malaika, ataokolewa, whether devil you like it or not. Tusikome kuomba, tusikome kuomba. Wachawi wanasema hatutaki wale watu wanaenda kanisa, hatutaki watu wale ambao ni waombaji. Kwa hivyo kwa maombi kuna siri. Kuhudhuria nyumba ya Bwana, kuingiza miguu yako katika nyumba ya Bwana kuna siri. Toeni watoto wenu kwenda kanisani, watoe, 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 wasikae kwa nyumba, waende katika nyumba la Bwana, waingize miguu yake katika madhabahu ya Bwana. Kuna siri kubwa sana. It's not a joke.